Mheshimiwa Zuena Bushiri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kituo cha afya cha Gonjanza kilichoko kata ya Suji, Same Mashariki ni kituo ambacho kinahudumia watu wengi sana, na kutokana na jiografia yake ya milima wananchi wanapata shida sana, lakini kituo hicho kinasuasua katika ujenzi wake. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa kituo hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya uwakilishi, lakini naomba niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaimarisha utoaji wa huduma ya afya msingi, na inafanya hivyo kwa kuhakikisha inaboresha miundombinu ikiwemo ya ujenzi wa vituo mbalimbali vya kutolea huduma ya afya msingi kama hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya. Katika kituo cha afya alichokitaja Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba serikali itahakikisha kwamba kituo hichi cha afya kinakamilika na kinaweza kupatiwa vifaa na vifaa tiba pamoja na watumishi wa kada ya afya ili kiweze sasa kuanza kutoa huduma za afya.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata ya Songambele wilayani Kyerwa ni miongoni mwa kata ambazo tulizileta kama kata za kimkakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, unanihakikishia kwa sababu ya umuhimu wa kata hii uko tayari kuipelekea fedha ili ianze kujengwa kituo cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya uwakilishi, lakini naomba niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaimarisha utoaji wa huduma ya afya msingi, na kwa sababu Mheshimiwa mbunge amekuwa akipaza sauti kuhakikisha na kuomba kabisa kwamba katika kata ya Songambele waweze kupatiwa kituo cha afya, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kuwa katika mwaka huu wa fedha zitatoka fedha kwa ajili ya kuanza kujenga vituo vya afya vya kimkakati katika majimbo 214. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kituo hichi cha Songambele kwa kuwa amekuwa akipaza sauti yake na kwa kuwa kitakuwa kinakidhi vigezo vinavyohitajika, nimhakikishie kwamba kituo hichi cha afya kitapatiwa fedha katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi.
Asante, tunaenda swali linalofuata. Mheshimiwa Charles John Mwijage, mbunge wa Muleba Kaskazini, sasa auliza swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Rutoro, sasa na swali langu namba 71 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya usanifu kwa kiwango cha changarawe kwa barabara za kata ya Rutoro zenye jumla ya kilomita 67.6 ambazo zimekisiwa kugharimu shilingi bilioni 8.078. Aidha, katika mwaka 2023-2024 serikali imetumia shilingi milioni 445 kwa ajili ya ufunguaji na matengenezo ya barabara ya Kishoro Mishambia inayounganisha kata hiyo ya Rutoro na kata ya Ngenge yenye urefu wa kilomita 13 kwa kiwango cha changarawe pamoja na ujenzi wa makalvati 44 ambayo yamekamilika na madaraja madogo matatu ambayo yako hatua za mwisho za ukamilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuzipa kipaumbele barabara za kata ya Rutoro ili zifunguliwe na kupitika kwa kipindi chote cha mwaka kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Charles John Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru na kuipongeza serikali ya Mheshimiwa Samia kwa namna ilivyotutendea haki kwenye miundombinu ya barabara chini ya TARURA. Nimebaki na deni Rutoro na Bumbire. Maswali mawili ya nyongeza. Mkandarasi aliyejenga kilomita 13 za kata ya Ngenge kuelekea Rutoro anadai pesa zaidi ya milioni 500, na hiyo kilomita 13 karavati zimeachwa wazi, yani watu hawawezi kupita kwa sababu kijana amefulia, ni mjasiriamali alikuwa ameanza, sasa amefulia. Naomba serikali mumpatie uwezo angalau wa kufikia karavati ili tuweze kupitika. Swala la pili, eneo la kata ya Rutoro ambayo nina imani serikali itatekeleza ahadi yake, walipata matatizo makubwa ya El Nino, barabara zinazopitika hizo za panya zikapata makorongo. Ombi langu serikali, naomba mtutengenezee karavati kwenye msipige greda, mtutengenezee karavati kwenye yale maeneo makorofi ili tukae tukisubiri kuja kupata hiyo ahadi kubwa ya bajeti ya mwaka ujao.
Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Hakika amekuwa akipaza sauti yake kuhakikisha kwamba maendeleo yanapelekwa katika jimbo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na maswali yake yote mawili, kwanza haya ni maombi nimeyapokea, na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA tutayafanyia kazi ili tuweze kufanya utekelezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuhusiana na hili swali kwamba mkandarasi ana madai ya milioni 500, mimi hili kwa upekee kabisa naomba Mheshimiwa mbunge tukae kwa pamoja tufanye ufuatiliaji ili wakandarasi wetu hawa waweze kuwezeshwa kufanya kazi hizi ambazo wanazifanya za kuboresha miundombinu katika maeneo yetu. Lakini kuhusiana na fedha hizi za kuchonga na kutengeneza makalvati katika barabara hii ya Rutoro, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge nimelibeba swala hili kwa uzito mkubwa sana, na kwa sababu yeye mwenyewe binafsi amekuwa akilizungumzia mara nyingi, nimhakikishie tunalifanyia kazi na litapata majawabu, kwa sababu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inataka kuhakikisha inaboresha miundombinu ya barabara kwa kutambua umuhimu wake kiuchumi, lakini kijamii.